Tafsiri 8 za kumuona mtumishi wa Mungu ndotoni. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia tafsiri 8 za kumuona mtumishi wa Mungu yeyote ndotoni. Yamkini ni mtumishi ambao unamfahamu au haumfahamu, lakini ukawa unamuona ndotoni au ukamuona ndotoni. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiota ndoto wakiwaona watumishi wa Mungu ndotoni, lakini watu wengi huwa hawajui tafsiri za kumuona mtumishi wa Mungu ndotoni. Leo nimekuandalia tafsiri 8 za kumuona mtumishi wa Mungu ndotoni. Ni muhimu kuzingatia mazingira ya ndoto uliyoiota. Je, kwa mfano umemwona mtumishi wa Mungu ndotoni. Je, umemwona mtumishi huyo akikuombea au umemwona mtumishi huyo akikupatia zawadi au umemwona mtumishi huyo akizungumza na wewe? Na kama anazungumza na wewe, je, anazungumza juu ya jambo gani? Kabla tujaendelea na somo letu la leo, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awafanikishe na awabariki kwenye kazi zote za mikono yenu. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza. Fuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie tafsiri 8 za kumuona mtumishi wa Mungu ndotoni. Tafsiri ya kwanza, Mungu anapokuonyesha mtumishi wake ndotoni, Mungu anakuwa anakuonyesha kwa lengo la kukuongoza. Mungu anapokuonyesha mtumishi wa Mungu, anakuwa anakupatia maelekezo kupitia mtumishi huyo. Watumishi wa Mungu huwa ni vyombo vya Mungu na Mungu huwa huwatumia katika kufanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ya kumuona mtumishi wa Mungu ndotoni, Mungu anakuwa anakuonyesha mtumishi wake kwa lengo la kukuongoza. Unaweza ukamwona mtumishi yule ndotoni anakufundisha au anakuongoza, pita hapa. Kwa hiyo Mungu anakuwa anawatumia watumishi kwa sababu mtumishi wa Mungu ni chombo cha Mungu, ni chombo kiteule cha Mungu. Kwa hiyo Mungu huwatumia kufanya kazi mbalimbali. Mungu anaweza akachukua sura ya mtumishi wa Mungu unayemfahamu au usiyemfahamu, akaja kwako ukawa unamuota, ukamwona mtumishi ndotoni anakupa maelekezo, anakuongoza. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ya kumuona mtumishi wa Mungu, Mungu anakuonyesha mtumishi wa Mungu kwa lengo la kukuongoza. Ndio maana hapo mwanzo ni muhimu sana kuzingatia mazingira ya ndoto uliyoiota. Je, umemwona mtumishi wa Mungu akifanya jambo gani kwa ajili yako? Umemwona mtumishi wa Mungu anakuombea? Je, umemwona anakupatia zawadi? Je, umemwona anazungumza na wewe? Na kama anazungumza na wewe, anazungumza juu ya jambo gani? Ni muhimu sana kuzingatia mazingira. Kwa hiyo tafsiri ya mojawapo ya kwanza ya kumuona mtumishi wa Mungu ndotoni, Mungu anakuonyesha mtumishi wa Mungu ndotoni kwa lengo la kukuongoza, kwa sababu watumishi wa Mungu hutumiwa na Mungu kufanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha mtumishi wake ndotoni kwa lengo la kukuongoza. Lakini tafsiri ya pili ya kumuona mtumishi wa Mungu ndotoni, Mungu anakuonyesha mtumishi wake kwa ajili ya kukubariki. Mtumishi wa Mungu pia huwa ni baraka. Mungu anaweza kuonyesha mtumishi wa Mungu ndotoni au ukamwona mtumishi wa Mungu ndotoni. Mungu anaweza akamtumia kwa lengo la kukubariki. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Waibrania 7 na mstari wa 7 imeandikwa nukuu, wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo kubarikiwa na mkubwa. Kwa hiyo Mungu anaweza kumtumia mtumishi wa Mungu kwa lengo la kukubariki. Ndio maana la Mungu lasema kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 7 na mstari wa 7, wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo kubarikiwa na mkubwa. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuonyesha mtumishi wa Mungu kwa lengo la kukubariki. Yamkini mtumishi wao unaweza kuwa unamjua au haumjui, lakini ukamwona ni mtumishi wa Mungu, ukamwona ndotoni. Kwa hiyo lengo la kumuona, au Mungu anaweza kuwa anakuonyesha kwa lengo. Tafsiri moja hapo manake yupo kwa ajili Mungu anataka kukubariki, Mungu anataka kuachilia baraka kwenye maisha yako. Lakini tafsiri ya pili, ya tatu, Mungu anakuonyesha mtumishi wake ndotoni kwa ajili ya kukuonya. Unaweza ukamwona mtumishi wa Mungu ndotoni. Mungu anaweza akakuonyesha kwa lengo la kukuonya. Mfano, ulikuwa unataka kufanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Mungu anaweza kumleta mtumishi wake ili kukuonya. Mungu anaweza kumleta mtumishi wake kwako kwa lengo la kukuonya. Ulikuwa unataka kufanya maamuzi ambayo sio sahihi, ulikuwa unataka kuchukua au kupiga hatua ambayo Mungu anajua kabisa hii hatua unaipiga unakwenda kupotea. Hii hatua au jambo au haya maamuzi ambayo unataka kuyafanya yanakwenda kukuangamiza kabisa. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuletea mtumishi wake, ukamwona mtumishi ndotoni anakukemea, usifanye jambo hili. Ukaona mtumishi wa Mungu anakuambia usifanye jambo hili, acha, usifanye, akawa anakuonya. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha mtumishi wake kwa lengo la kukuonya. Mungu anaweza kumleta mtumishi ukamwona, yamkini unamfahamu au haumfahamu, lakini umemwona ndotoni. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha kwa lengo la kukuonya. Anakuonya kabisa jambo ambalo unataka kulifanya sio sahihi na linaweza likakugharimu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuonyesha mtumishi wake ndotoni kwa lengo la kukuonya. Lakini tafsiri ya nne ya kumuona mtumishi wa Mungu ndotoni, Mungu anaweza kukuonyesha mtumishi wake ndotoni kwa lengo la kukuponya au kukufungua. Ukamwona mtumishi wa Mungu anakuja na kuombea, labda ulikuwa unapitia kwenye hali fulani. Ndio maana unaweza kukutana na mtu anasema aliota ndoto, anafanyiwa maombi, alikuwa labda ana changamoto fulani, anaumwa, labda alikuwa anaumwa, anasumbuliwa na tabu fulani. Naomba nikupe ushuhuda. Kuna dada moja alikuwa anaumwa, sauti haitoki muda mrefu sana, wamezunguka, wametembea na kutembea, wametumia dawa mpaka wakachoka, ila sauti haitoki kabisa. Kila akijaribu sauti haitoki kabisa. Siku hiyo anasema akati amelala, akaota akamwona mtumishi wa Mungu anamuombea ndotoni, anamuombea, anamuombea, anamuombea. Wakati anaendelea kufanyiwa maombi, anasema akapiga sauti, nyumba nzima ikabidi waamke, kwa sababu ilikuwa ni maajabu, sauti haitokagi. Kuanzia hapo mpaka sasa tunavyozungumza, sauti ilikuwa inatoka na anaongea, na hilo tatizo alikuwahi kurudi tena, lakini ni tatizo ambalo limemsumbua muda mrefu, ametembea na kutembea, lakini aliota tu ndoto anaombewa na mtumishi wa Mungu. Alivyoamka akajikuta yani amepiga kelele kutokea ndotoni na sauti ikatoka mazima mpaka sasa. Kwa hiyo Mungu anaweza kuonyesha mtumishi wake ndotoni kwa lengo la kukuponya, kwa lengo la kukufungua. Unaweza kuta unaombewa, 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 unafunguliwa. Kwa hiyo Mungu anaweza kuonyesha mtumishi wake ndotoni kwa lengo la kukufungua. Lakini tafsiri ya tano ya kumuona mtumishi wa Mungu ndotoni, Mungu anakuonyesha mtumishi wake ndotoni kwa lengo la kukupatia neema. Mungu anakuonyesha mtumishi wake kwa lengo la kukupatia neema. Ile neema au uwezo uliokuwa juu ya mtumishi wa Mungu ambao unamuona, una uwezo Mungu anakuonyesha kwa lengo la kuhamishia kwako. Yaani ile neema iliyo juu ya mtumishi wa Mungu anaweza kaihamishia kwako. Lakini pia tafsiri namba 6, Mungu anakuonyesha ya kumuona mtumishi wa Mungu ndotoni, kukufunulia hali yao ili uweze kumuombea. Naomba hapa ni muhimu sana kuzingatia. Mungu anaweza kuonyesha mtumishi wa Mungu ndotoni akakufunulia hali yake au akakufunulia hali ya huyo mtumishi ambao anaipitia. Yamkini ukamwona yupo kwenye mazingira magumu, yamkini ukamwona yupo kwenye hali fulani. Mungu anakufunulia kwa lengo la wewe kumuombea. Kwa hiyo Mungu anakufunulia hali yao ili uweze kumuombea. Mungu ana uwezo wa kukufunulia. Mungu ana uwezo wa kukufunulia hali ambao watumishi hao wanapitia kwa lengo la kutaka wewe usimame kwenye nafasi yako kuwaombea. Asilimia kubwa ya watu baada ya kuota ndoto, labda ukuta amemwona mtumishi yuko kwenye mazingira fulani, baada ya yeye kusimama kumwombea mtumishi huyo, anaanza kumsema vibaya, oh, nimeona hivi na hivi, hivi na hivi haifai. No, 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 no. Mungu anakikuonyesha jambo, ana lengo pia, amekuonyesha jambo linaloendelea, maana yake unatakiwa usimame uweze kuomba. Kama umeona kuna hali mbaya au kuna roho mbaya inakuja juu ya maisha yake, anza kuomba kuikataa. Ndio maana Mungu mpaka anakuonyesha, maana yake anakuwa anakuamini una uwezo wa kuchukua hatua. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha kwa lengo la kufundia hali yao ili uweze kuombea. Lakini tafsiri ya saba, Mungu ana uwezo wa kuonyesha watumishi wake ndotoni kwa lengo la kuanza kuwafuatilia. Mungu anakuwa na uwezo wa kutaka anakuonyesha mtumishi wake kwa lengo la kumfuatilia, kwa lengo la kujifunza kutoka kwake. Mungu anaweza kufunulia. Yamkini kuna mwingine anaweza kana anajiuliza aende kusali wapi au afanye jambo gani. Mungu akakufunulia mtumishi Akakuletea mtumishi ndotoni kwa lengo la kutaka kuanza kumfuatilia, kujifunza kupitia yeye na ili uendelee kujengeka zaidi. Lakini pia ishara namba 8, Mungu anakuonyesha mtumishi wake ndotoni kwa lengo la kukufundisha. Kwa Mungu anaweza, unaweza ukajifunza ndotoni. Unaweza ukapokea upako, ukapokea uweza, ukapokea nguvu za Mungu ndotoni kwa lengo la kufundisha. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kumleta mtumishi wa Mungu ndotoni, ukaanza kujifunza ndotoni. Mungu anaweza kaja, malaika anaweza katumia sura ya mtumishi wa Mungu akaja akakufundisha vitu ambavyo usingeweza kuvipata sehemu nyingine, ukafundishwa ndotoni. Kuna watu wamepata maarifa kwa njia ya ndoto. Amekuja Mungu amemtumia mtumishi wake akaja akamfundisha, akamjenga, akamfundisha namna ya kuenenda. Kwa hiyo tafsiri ya 8, Mungu anakuonyesha mtumishi wake ndotoni kwa lengo la kukufundisha. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Kama kuna jambo ambalo umejifunza, niandikie hapo chini, andika nimejifunza zaidi. Mungu akubariki wewe ambao umefuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia Mungu akubariki wewe utakayetumia muda wako kushare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana. Nikutakie wakati mwema.